Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na Baba Levo. Baba Levo anasema kwamba Rayvanny ni moja kati ya mtu wake wa karibu ambaye waga anamwombea mema.
Kabisa.
Ya, unajua unapokuwa sehemu, au sio?
Yep.
Kuna watu ambao unajua huyu ni rafiki yangu ambaye ananiombea mema sana nifanikiwe, lakini kuna watu baadhi ambao ni wa kukunja.
Nifanikiwe. Yeah. Unajua mtu mwenye roho safi lazima aonyeshe hivyo. Unajua kuna kwa mfano unakuta Rayvanny ni msanii hawezi, yaani ukongwe alionao Rayvanny hana muda, hana miaka mingi kwenye game kama alivyo Baba Levo.
Kweli.
Baba Levo kwenye game kitambo sana.
Kitambo mno.
Alafu unajikuta wewe umefanikiwa una vitu vingi kuliko huyu mkongwe ambaye umemkuta. Kwa sometimes alafu ukija kuona mtu huyu hapo naye anapambana hapo anataka naye afike sehemu fulani. Sasa ni sina kwaja ni mbona fail, inabidi kidogo uanze sasa namsaidiaje huyu. Ndio maana kuna collab nyingi tofauti tofauti Rayvanny wamefanya na Baba Levo, ni kuboostiana. Yaani unajua unafanya collab na mtu mkubwa, anakuboost na wewe ujulikana, tupate na pesa, pesa pesa nini, mashow kama yale. Kwa hiyo Rayvanny ni moja wa mtu ni mshikaji wake na Baba Levo. Umeona?
Sasa Baba Levo kwanza kaanza kuposti hapa video. Hebu tuangalie kwanza hapo video kabla hatujaja kukusomea kitu ambacho Baba Levo kaweza kukiandika na Rayvanny Vanny Boy akaja pia kumjibu, au sio?
Yep.
Ya, kwa sababu unapopewa shukrani bwana, huwezi ukakaa kimya, huwezi ukavunga.
Ukavunga.
Sasa tuangalie hapo video hii ambayo Baba Levo kaweza kuiposti. By the way, ni video ambayo inahusiana na gari yake jipya ambalo kanunuliwa, ambalo inasemekana kwamba Diamond kuna mkono wake pale, kuna mchango wake fulani, either kipesa au kimawazo au kinini au nini, chochote kile, au sio?
Sasa kuna mchango fulani umehusika au kweli.
Yo, so proud of my brother B Level Bar.
My baby is here.
Mtaalam fundi manyumba. That's a new whip.
My baby.
Hard work pays.
My baby.
Kenny.
My baby. My baby.
Yeah. B Level Bar.
Hii ndio faida ya kuwa.
Listen, listen, listen.
Yeah. What you are talking about?
Kazi ukifanya Mungu anakulipa.
Yeah.
So I'm so proud of you.
Analipa ndugu yangu. Even me, I'm happy.
That's life.
Yeah.
What, una chochote cha kuzungumza B Levo?
Kwa kifupi ni kwamba unapokuwa unapambana, unapokuwa unafanya mapambano makubwa, Mungu huwa anajibu kelele nyingi na kila kitu.
Unapo? Kweli.
Right now I have a new baby house.
Oh yeah?
I'm happy for that. I'm happy.
Oh yeah?
And Vipi boy?
Oh yeah. Eh bana, naomba lift ndugu yangu.
Mimi naitwa Chawa Kunguni Kiherehere Mwehu Mbwa.
Eh bana, naomba lift ndugu yangu.
Lakini faida ya mbwa. Ingia, welcome to the world. Welcome to the world.
Thanks a lot brother. Thanks a lot brother. Thanks a lot brother. B Levo. B Levo.
So kama ambavyo umetazama video, Baba Levo akaja akaandika kwamba mwanangu Rayvanny ni mmoja kati ya watu wanaoniombea mema sana, nashukuru sana.
Rayvanny.
Alafu akamtagi pale Director Kenny, new baby in town.
Anaita ndinga yake bebe. New bebe in town.
Kwa ni Rayvanny hapa, alafu Director Kenny nadhani pia kwa sababu amemtagi.
Sijaelewa amehusikaje hapo. Au ni miongoni mwa watu ambao wanamuombea.
Naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanamuombea mema.
Okay, au hata makushuti video akamwambia mtu fresh, tutaongea fresh, nitakuchekia tu kishikaji. Kwa anamshukuru akasema nataka ufike mbali na wewe. Kwa sababu unakuta unaingia kwenye game unamzidi, unasema da, jamaa madogo anakuja tu sasa hivi.
Nataka ufike mbali.
Kwa hiyo inabidi tuwabebe na mablaza. Twende nao, tuvuke nao kwenye mto. Kwa hiyo Baba Levo bana, huu mwaka umeanza vizuri kwake aisee.
Kweli.
Ndio kwanza tu mwanzo wa mwaka una ndinga mpya aisee. Hatari sana.
Tayari.
Ogopa sana yani vitu ambavyo kidogo mwenyewe unaona kweli mwaka umeanza vizuri. Unajua unapoanza mwaka afu unapata kitu fulani kizuri, basi unashukuru Mwenyezi Mungu, unasema da, mwaka nimeanza vizuri. Yaani nimeingia tu Januari nikanunua ndinga au nikanunuliwa ndinga.
Rayvanny hapa akaja akamwambia Tompo.
Sikiza napenda kujiita niite Tompo.
Tompo. Huyu hapa anasema kwamba siku nikipata vita kwamba siku nikipata vitsi, anasema mtakoma. Nakuja kuomba nini interview.
Interview.
Au ni mabaadhi ya mashabiki. Huyu hapa anasema kwamba bora yako bwana. Kuna anasema kwamba Tompo kwa Shilole chap sana.
Da, kuna siku kwenda kwa Shilole yani dakika zero yani.
Yani chap sana.
Unaongea naye nini, unatembea naye chapu. Anaongea kidogo tu, uko wapi? Niko sehemu fulani, chapu umeshafika. Kwa ni mapema sana.
Anasema kwamba sasa huyu kuna kazi gani kafanya zaidi ya kuifanya Wasafi kufungwa?
Au ndo anafanya kazi ya kuosha ndara za Diamond ndio maana kanunuliwa gari. Jamani.
Jamani, watu yani watu wana mambo.
Watu wana mambo. Yaani hao ndo roho, ukisikia roho Roho za kushakunaku.
Roho chafu. Yani hao ndo hao sasa yani
Huyo official Lina akaja akamwambia kwamba da, akasema sogeza wewewe tafadhali.
Ni hatari sana.
Baba Levo ni mtu wa masiara sana.
Yeah, of course, sure.
Sasa kwamba mambo gani ya kuiga hadi rangi sasa wewe nawe. Huyu hapa Baba Levo akaja akamwambia kwamba twende sawa madam. Huyu mwingine anasema kwamba maisha bila changamoto sio maisha bradi, ni kukaza tu. Baba Levo akaja akaandika fire. Sasa kwamba uchawa si ndio huu sasa, unafanya uchawa wa faida.
Unapiga na mabege.
Sasa kwamba Mondi ni binadamu kamili, Mungu awapiganie Wasafi Media na WCB kwa ujumla. Sasa kwamba wajue kutofautisha kati ya chawa na chawa Pro Max.
Yeye kwamba mnaita chawa, mimi ni chawa Pro Max. Manake chawa kiwango cha juu, cha mwisho. Hatari sana.
Mwingine anasema kwamba utakoma tu mwaka huu na hii show imefungiwa, utanyoa hadi kipala, si unajitia tompo. Mwingine sasa kwamba shukuru sana kwa udiwani. Shukuru sana kwa udiwani wa kule mwisho wa dunia, ungeishia kupishana nayo barabarani tu. Huyu mwingine anasema kwamba kama huu ndio uchawa basi hata mimi nautaka.
Kama ndio uchawa unapata vitu vya thamani ambavyo mtu anaota one day na mimi je nimiliki ndinga. Lakini kwa sababu tu ni shabiki mtu fulani unazawadiwa ndinga. Kwa nini tusiwe wote tusifanye tu kazi kwanza tukushabikia?
Hivi hata ukipewa uchawa hivi unakubali?
Labda kazi, lakini mimi kuwa mpambe wa mtu kwanza aga sipendi, kwa sababu yani kukaa karibu na yani mtu aga na mimi aga na mchongo yangu yani kwa yani ile karibu karibu hivi yani kila kona yani boy vipi hauna kazi umebeba begi mna mwambia tulia. Lakini Baba Levo yeye ni mfanyakazi wa pale.
Sasa kwamba yule chawa wa upande wa pili kapewa nini jamani?
Nani huyo tena ndugu yangu?
CH Baba.
Ujiongeza mwenyewe ndugu yangu. Hawajataja jina lakini utafungwa. Mtu amesema yule nani? Kwa sababu wasanii ni wengi sana hapa Tanzania. Oh, umejiongeza chibaba ndugu yangu.
Asi chawa wa upande wa pili.
Upande wa pili nani? Wapi sasa? Kwa maana Tanzania kuna pande ngapi?
Kwa
Upande wa tatu ni wapi? Kwa hiyo hatari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba alafu mtu akutukane kwamba akutukanie bosi wako. Hii mwambie Mwijaku hatupokei ushauri.
Kwamba ndio anasema kwamba atakayemtukana Mondi basi anaingia vitani naye. Ndio hizi sasa mambo kama hizi. Kama kwa hata kaongezewa kipunga nini anue ndinga, alafu muongee vibaya, itakuwa ni hatari sana.
Huyu hapa sasa kwamba Tompo vipi ndinga imepaki? Alafu nyinyi timu korosho mnafuata nini huku?
Kwa wanafukuzwa. Timu
Sasa kwamba kuna uchawa wenye faida jamani. Du. Kwa sasa kwamba anaitaka huyu hapa anasema kwamba kukuita unaitwa Baba Majozi Tompo, kwamba wanasema kwamba wanakosea kukuita Baba Majozi, wakuite Tompo, kwa sababu kwamba wacha waseme tu wewe huku unafanikiwa.
Wataniongea lakini mimi Maisha yanaendelea kama kawaida, nakula burudani.
Nafanikiwa.
Nyie mnaongea, mnafaidika nini na kuongea kwenu? Wakati mimi maisha kwangu yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo mtaongea sana, mwisho wa siku mtalala. Acha waseme, watasema mchana na usiku watala geng geng.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.